Hali ya ukusanyaji wa kodi kwa mkoa wa kikodi ya Kahama ni nzuri na walipa kodi wana mwamko wa hali ya juu, na tunaendelea na zoezi zima la usajili wa walipa kodi kwa maana ya namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa mfanyabiashara anayeanza biashara, lakini pia wale wafanyabiashara ambao wamefikia kiwango cha kusajiliwa katika kodi ya ongezeko la thamani tumeendelea kuwasajili, na wale ambao hawana uelewa wa elimu ya kodi tumeendelea kuwapa elimu, na tunatarajia siku ya kesho kuwa na semina ya pamoja na walipa kodi katika ukumbi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama juu ya mabadiliko ya sheria za kodi kuanzia saa 3 kamili.
Okay. Okay.
Mambo kadhaa yataongelewa. Ni waombe walipa kodi wa Kahama na wafanyabiashara wa Kahama waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kusikia mabadiliko haya kwa lengo la kukuza uelewa katika masuala ya kikodi, lakini pia itawasaidia kujua mambo kadhaa ya kuepukana na kutumia vishoka katika biashara zao ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima.
Okay. Okay.
Nafikiri hilo ni kubwa zaidi.
Kuna vishoka bana kumbe mpaka kwenye biashara huko.
Hadi kwenye biashara ndo nimeshangaa
Naam.
Eh?
hapa.
Naam.
Mambo sio mchezo.
Ah, ni hatari. Au vishoka au yani
Sawa. Asante, tutarudi kwako.
Asante sana.
Utasema nini?
tukirudi.
Bwana sawa, ufafanuzi wa kwanza aligusia kwenye lengo, lakini nitamani sana ndugu yetu Zakeo Kowero uweze kutujuza safari yenu mpaka kufika kwenye mkoa wa kimadini Kahama, na mmekuja na swala hili la mabadiliko ya sheria za kikodi kwa mwaka 2024/25. Lengo ameligusia kidogo ndugu yetu hapa mwenyeji, lakini ni mabadiliko gani ambayo pengine mmeyalenga kwenye mabadiliko haya ya sheria?
Sawa. Okay, kama tunavyofahamu siku zote serikali imekuwa na utaratibu wa kufanya mapitio ya sheria mbalimbali zinazohusiana kodi na sheria nyingine ambazo hazihusiani na kodi. Na hii inafanyika kwa kutokana na mirejesho ambayo kama serikali imepata kutoka kwa wadau mbalimbali. Ndio maana utaona pia katika mirejesho hiyo unaweza ukaona katika sheria zetu za kodi kuna sheria ambazo zimeweza kupitiwa, kwa maana zimeweza kubadilishwa, zimeweza kufanyiwa marekebisho madogo na hata nyingine zimeweza kufutwa. Na hii ni kutokana na nini serikali ambayo inapata kutoka kwa wale watumiaji wa hizo sheria, kwa maana katika sheria za kodi ni zile sheria ambazo ni zinagusa wale walipa kodi. Lakini mabadiliko hayo ya sheria yanakusudia nini na kwa nini panakuwa pana mabadiliko ya sheria? Mara zote kila mwaka unapoanza, tuseme kabla mwaka hujaisha, serikali inaleta bajeti yake kwa ule mwaka ambao mpya wa kiserikali.
Ndio.
Na unazungumzia ule mwaka wa kiserikali, maana yake ni mwaka ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka mwaka mwingine tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa maana mwaka 2024/25, serikali imeweka bajeti yake kwa mwaka huu. Kwa maana kama mwenzangu alivyosema ni trilioni 49.35.
Naam.
Sasa serikali inategemea ili kuweza kufanya matumizi yake, ili kuweza kutimiza bajeti ambayo imejipangia, ni lazima pawe na makusanyo ambayo yanatoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kiuchumi, vyanzo mbalimbali vya kifedha. Na moja ya chanzo ambacho kinaenda kuchangia kwenye makusanyo ya serikali ni chanzo ambacho kinatokana na makusanyo ya kodi. Ndio maana utaona katika bajeti hiyo sehemu kubwa ambayo inaenda kuihudumia hiyo bajeti ni chanzo cha kodi, maana yake mapato yanayotokana na ukusanyaji wa nini? Wa kodi.
Wa kodi.
Ndio maana utaona pale ni zaidi ya asilimia 60 katika ile bajeti kuu ya serikali mapato ya kukusanya na TRA. Kwa maana kwamba trilioni 30.4 katika 49, 30.4 zitoke TRA. Kwa hivyo ukiangalia hapo, sisi kama TRA tuna kazi ambayo ipo mbele yetu ya kufanya ya kuiwezesha serikali kuweza kufikia malengo hayo. Na ndio sasa hizo fedha, hizo kodi sio maafisa wa TRA wanatoa mfukoni. Kuna wadau ambao wanatoa hizo kodi, kwa maana wafanyabiashara, wananchi kwa ujumla.
Ndio.
Na ndipo sasa unaona kwamba kuna dhima ya sisi kutoka Dar es Salaam kuja Kahama kuwaambia jamani, safari hii kuna 1 2 3, ili kila mmoja katika nafasi yake
Tatu, yes.
Anayelipa kidogo, anayelipa kikubwa, kila mmoja katika nafasi yake. Mwisho wa siku tutaweza kufikia hiyo lengo la trilioni ngapi? 30.4 kama serikali ilivyotupangia.
Okay.
Hilo lengo hilo ambalo serikali imeipangia kama TRA, kimsingi kwamba imeongezwa kwa maana kutoka ile lengo la mwaka jana la trilioni 28 point something. Ongezeko hilo linaenda mpaka kwenye mikoa, kwa maana alibaki TRA makao makuu, linaenda mpaka Kahama. Kwa maana kama Kahama mwaka jana walikuwa na lengo la kukusanya labda bilioni 20 kwa mfano, sasa hivi itakuwa 20 tena, kwa sababu lengo serikali imeongeza, itakuwa ni zaidi ya bilioni ngapi? 20. Hizo ni kwa mfano.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi kama TRA hatuwezi kufikia, ili tufanye kazi yetu kwa ufanisi zaidi, tunategemea kupata ushirikiano kutoka kwa wale wadau wetu, ili kazi yetu iwe rahisi, kwa sababu tu sheria katika masuala ya kodi, tunatakiwa tukusanye kodi kwa gharama ambayo ni ndogo, sio ile ya kufuatana fuatana. Na ndio maana tunakuja kwenye redio na kwenye vyombo vingine vya habari ili kuhakikisha kwamba walipa kodi wanaweza kulipa hizo kodi kwa njia ambayo kwa hiari, pasipo kulazimisha. Lakini
Ni sheria gani ambazo mnazigusa moja kwa moja ziweze kuleta urahisi huo? Kwa sababu kuna wakati mwingine tunasikia watu wakilalamika kwamba utaratibu wa TRA ni mgumu kwenye mapato, sheria zao ziko ngumu na kadhalika na kadhalika. Lengo kwa mapana mlizungumza, sheria ipi ambayo mnaenda kuigusa moja kwa moja ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato?
sheria za kodi ambazo zimeguswa zipo nyingi, kwa maana kwa mwaka wa fedha 24/25 ni zaidi ya sheria 12 ambazo zinahusiana na ukusanyaji wa kodi zimeguswa. Na ndio maana sasa tumekuja hapa walao tuweze kuwapitisha ni sehemu gani sheria hizo zimeguswa, kwa maana zimefanywa marekebisho au viwango vya kodi vimeongezeka au vyanzo vipya vya mapato vimeibuliwa katika mwaka wa fedha 24/25.
Ndio.
Moja ya sheria ni ile sheria yetu ya kodi ya mapato. Hiyo tunaita kwamba ni sheria mama katika sheria ya kodi, kwa maana inagusa sehemu nyingi. Kwa maana wewe kama ni mfanyabiashara itakugusa sheria hii, wewe kama ni mwajiriwa, kama mtangazaji umeajiriwa hapo, itagusa sheria hii. Lakini pia kama wewe ni mwekezaji, kwa maana kuna watu wanunua hisa na nini na nini, wote moja kwa moja wanaenda kuguswa hii na sheria ya kodi ya mapato. Sasa ni vitu gani ambavyo vimebadilika hapa? Ndio tutaona kama serikali inakuwa na dhima yake ya bajeti kwa ule mwaka. Kwa hiyo mabadiliko hayo yanaenda kulenga katika maeneo hayo. Sehemu ya kwanza ambayo imefanywa marekebisho ni kwenye masuala ya wanaotumiaji wa mashine za kielektroniki, au kwa lugha rahisi kama nasema kwamba ni gharama zipi, ni gharama gani ambayo sheria zetu za kodi zitazitambua kama ni gharama imefanyika kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Kwa sababu kwenye biashara kuna gharama nyingi unazozifanya hapo na vitu vingi unanunua pale kwenye biashara.
Ndio.
Kwa hivyo sheria sasa hivi imeanza kusema kwamba gharama ambayo itatambulika kwamba hii ni gharama ambayo imefanyika kwa ajili ya matumizi ya kibiashara ni ile ni gharama ambayo imeambatana na risiti ya kielektroniki. Kwa hiyo kama utanunua bidhaa au utapata huduma, lakini ile huduma haijatolewa na ile risiti ya mashine au risiti ambayo imetolewa na vifaa vingine vya elektroniki, gharama hiyo haitatambulika kama ni gharama ambayo imetumika kwenye biashara. Kwa mfano, nimeenda kununua simu, kwa simu kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kwa mfano kama nyewe mna simu ya ofisi, lakini mwisho wa siku ile simu nikwambia nipe risiti yake hiyo mashine risiti ya mashine, huwezi kunipa ile risiti kwamba hukununua hii risiti hauna.
Ndio.
Katika masuala ya kodi, hiyo gharama sisi hatutaichukulia kama gharama ambayo imetumika nini kwenye biashara.
Okay.
Lakini sheria imeenda mbele zaidi, imetambua kwamba sio kwamba watu wote wanatakiwa kutoa ile risiti za kielektroniki. Kwa maana kuna wengine ambao ni wadogo, huwezi kumlazimisha atoe risiti nini za kielektroniki. Kwa hivyo sheria imeenda kuwatoa kwenye wigo kwamba wale ambao wana mauzo chini ya milioni 11, kwa maana mauzo ghafi kwa mwaka, kwa maana wale wafanyabiashara wadogo dogo, wale ambao hawatumii hizo mashine za kielektroniki, hawa hawatoi risiti za kielektroniki, hao sheria haiwalazimishi kutoa ile risiti za kielektroniki, bali inawataka kutoa ile risiti za nini za mkono.
Okay. Hivi za mkono bado zinafanya kazi? Kabla hujauliza Lucy.
Za mkono zinafanya kazi, ndo kama nilivyosema, zinafanya kazi kwa wale wafanyabiashara ambao wana mauzo ghafi chini ya milioni 11 kwa mwaka.
Hiyo Hilo kundi la wamachinga manake, si ndio?
Sio kundi la machinga. Machinga maana yake ni mtu ambaye sio rasmi. Huyu ni mtu ambaye umemrasimisha, yupo kwenye biashara, yupo kwenye frame anafanya biashara yake. Lakini mauzo yake kwa mwaka hayafiki milioni 11. Yaani chukulia kwa siku anauza shilingi labda 20,000 au 15,000, ukijumlisha kwa mwaka hawezi kufika huko.
Okay. Sasa huyu mnamkadiriaje kodi huyu?
Kwani
Makadirio ya kodi katika swala la mfumo wa ukadiriaji wa kodi kwa wale wafanyabiashara wadogo, kwa maana ya kisheria imeweza kuwatambua wafanyabiashara wadogo ni wale wenye mauzo chini ya milioni 100 kwa mwaka. Hao ni wafanyabiashara wadogo. Mfumo wa ukadiriaji wa kodi ni kupitia mauzo ghafi yanayotokana na biashara yako. Kwa maana yale mauzo yao, mzunguko wao ule kwa mwaka tunakadiria kupitia vile. Lakini zaidi hapo sasa, kwa maana wanapokuwa kwenda mbele zaidi ya milioni 100 na kuendelea, ndio sasa sheria inataka waandae zile hesabu za biashara ili waweze kulipa kodi kupitia nini? Faida, sio mauzo ya biashara kama wafanyabiashara wadogo.
Okay.
Kuna kitu watu inawezekana tunajisahaulisha tu au inakuwaje, utatusaidia.
Yeah.
Ni bidhaa gani ama ya kiasi gani ambayo inatakiwa itolewe risiti ya mashine? Maana kuna mwingine anakuambia hiyo bwana wewe ya 5,000 tu hiyo nikupe risiti ya mashine, haiwezekani. We nenda tu.
Kwani jambo unalotakiwa kulifahamu siku zote katika biashara, anapokuwa mnunuzi na anapokuwa muuzaji, manake risiti inasimama kama mkataba kati ya ile muuzaji na mnunuzi.
Na mnunuzi.
Achana masuala ya kodi tu kwanza. Yaani achana kwanza tu mind yako itoke kwenye kodi. Kwamba nimetoa fedha yangu. Baada ya kutoa fedha yangu nimenunua hii simu ya 500,000. Usalama hiyo simu, security yangu iko wapi? Kesho hii simu ikiharibika, nikitakaporudisha ataikubali au ataikataa? Je, kama akikataa, sijakuuzia, je, bezi yangu ni wapi ya kwenda kwenye vyombo hata kama vya kisheria kutafuta haki yangu? Kitakachokusaidia ni ile nini? Receipt.
Risiti.
Kama hauna basi. Kwa hivyo kwenye masuala ya kodi, pale mtu anapokuwa ametoa receipt, maana kwamba kumbukumbu kwani moja ile inatunza kumbukumbu zile nini? Zile kumbukumbu za mfanyabiashara.
Yeah.
Ili anapoenda kukadiria, hata kama ni kesho, ukiniambia bwana, mimi biashara yangu imeshuka imepanda, bezi ya wapi imetolewa, ni kwenye taarifa zako zile za kibiashara, kwamba nilikuwa nauza hii, sasa hivi nauza hii.
Yeah.
Lakini pia pale mtu anapotoa risiti ni rahisi kumkadiria kodi, itaondoa ile manunguniko, mgongano wa kikodi kama alivyosema afisa huyo wa Kahama. Migongano inakuwa haipo kwa sababu taarifa zinakuwa taarifa ambazo ni nini? Ni sahihi.
Okay.
Lakini jambo la tatu katika swala la risiti, kama nilivyosema toka awali, unapotoa risiti manake wewe tayari kwamba unaona kwamba umekuwa sehemu kodi ile fedha ile risiti iliyotolewa, kuna kiasi fulani cha fedha ambacho ni kodi ya nini? Ya serikali, kwamba serikali inakuwa imefanya nini? Imepata, na yule mfanyabiashara kwa nini amepata.
Mpata.
Lakini kama hajatoa risiti, maana yake wewe umempa mfanyabiashara, serikali imefanya nini? Hujampa serikali. Kwa hiyo pale unakuwa sio mzalendo.
Okay. Zaidi ya mtaji wa milioni I think 11 umesema itakuwa atoe receipt ya EFD, si ndio?
Ya kielektroniki.
Ya electronics I mean.
Na unapozungumzia kielektroniki, sio ile, kuna watu siku hizi mashine za kielektroniki zipo za aina nyingi.
Chini ya
Kuna wale unafika dukani umeweka pale dukani ile mashine ipo wanatu.
Unakuta tayari zipo.
Lakini nyingine siku hizi mashine zipo za aina nyingi. Hata simu ya mkononi siku hizi hii ni mashine inayofanya nini, inayotoa receipt.
Okay.
Ndio maana nasema physical receipt kwamba ni receipt ambayo nini za kielektroniki.
Sasa swali langu liko hapa. Wale wa chini mnasema wanatumia risiti za kawaida. Lakini mnaepukaje wale wafanyabiashara wenye janja janja? Ana biashara mtaji mkubwa lakini ameifanya kwenye matawi ionekane haina thamani ya milioni 11 ili aweze kukwepa kodi. Au mnawafanyaje na mnabaini vipi?
Kama TRA tumekuwa na utaratibu wa kupita katika maeneo ya wafanyabiashara, kwa maana tunaita physical verification au block visit. Kwa sababu unapokuja TRA unakuwa umekuja wewe, kwa maana napata taarifa zako kwa kutegemea information ambazo umefanya nini, umenipa nikiwa ofisini. Lakini baada ya hapo nina nafasi pia ya kupita kuangalia kwamba kile ulichokitoa ofisini kina uhalisia na kile unachokifanya. Kwa hivyo watu hao tunakuja kuwabaini tunapofanya sasa kutembelea vile vitalu vya nini, vitalu vya kodi.
Okay. Sawa, sasa bado tuna PoseKizalendo.
Kuna jambo moja ambalo mwenzetu afisa wa Kahama alizungumzia hapa, wamekuwa na utaratibu wa kuwasajili wale wafanyabiashara kwenye kodi ongezeko la thamani, kwa maana VAT.
Kwamba sasa kuwaweka kuwa mawakala wa kukusanya kodi ya serikali. Sasa hivi utaratibu uliokuwepo ulikuwa ukifikia mauzo milioni 200 na kuendelea unaweza ukasajiliwa. Hapo utaki usitaki. Lakini kuna watu wengine wanakuwa hawajafikia mauzo milioni 200 au wengine hawajaanza biashara, lakini katika dhima ya kufanya ile biashara wanatakiwa lazima wasajiliwe kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Kwa mfano, contractor hajaanza kufanya biashara lakini anahitaji kupata tenda ujenzi wa barabara. Na moja ya kigezo kinachotakiwa pale ni lazima awe na VAT registration number VRN, maana yake asajiliwe na VAT. Sheria ikarahisisha kwamba watu kama hao wanaweza kusajiliwa katika utaratibu mwingine, kwa maana kwamba walete shahidi wa kutosha kwamba baada ya muda wataanza hiyo kazi na watafikia hicho kiwango. Lakini pia lazima waainishe kama nazalisha, kama naenda kuzalisha, nazalisha kitu gani, nitaanza lini. Sasa baada ya kukidhi vigezo, huyu mtu tulikuwa tunamsajili, tunampa cheti kama intending trader, kama maana mfanyabiashara mtarajiwa. Sasa sheria, wengi walivyokuwa wanapata vile vyeti walikuwa wanapotea moja kwa moja. Hakuna na taarifa ambayo inakuja TRA. Kwa hivyo kwa sasa hivi mabadiliko ya sheria hayo kwamba mtu akishasajiliwa katika utaratibu huo, kwa maana kama mfanyabiashara mtarajiwa wa VAT akishindwa kutoa taarifa kwa kamishna ndani ya siku 90, usajili wake hilo tutaufuta.
Okay.
Hatutamtafuta tena, basi automatically tutamfuta kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Lakini pia mabadiliko mengine yaliyofanyika katika mwaka huu wa fedha ni katika sheria yetu ya ushuru wa bidhaa. Tunapoona hizo maji ya kunywa, sijui vinywaji mbalimbali, vyote vinatozwa ule ushuru wa nini? Ushuru wa bidhaa. Na dhima ya ushuru wa bidhaa mara nyingi inakuwa ni kama kuzuia kitu fulani, matumizi, madhara ambayo yanatokana na matumizi ya hizo bidhaa. Kwa maana kwamba zisiingie nchini au watu wasipate kuzitumia. Lakini kilichofanyika katika sheria yetu ya ushuru wa bidhaa, cha kwanza kabisa ni kuweka kutoza kodi ya 10% kwenye ushuru wa bidhaa kwa ethanol, kwa kila lita ethanol ambayo inaingia hapa nchini. Tunapozungumzia ethanol, maana yake ni hizi ambazo zinaenda kutengeneza pombe. Hizo pombe kalikali hizo, si unakuta kijana asubuhi tu ameshalewa.
Okay. Ndio. Na ndio mmepunguza, sijakuelewa.
Ameshapiga visungura.
Mmepunguza kwamba ziongezeke.
Hatujapunguza.
Au mmeifuta kabisa?
Tumeenda kuweka kodi kwa zile makampuni au watu ambao wataingiza hizi ethanol ambazo zinaenda kutengeneza kodi.
Okay.
Kwa hivyo sasa hivi zitatozwa kodi kwa maana kwamba ni ushuru nini? Ushuru wa bidhaa. Na lengo kwamba ni kuweza kuzuia matumizi hayo, kwa sababu tunafahamu hawa watu wanakunywa hivi vitu pombe kali na ndio vingine ambavyo vinakuharibu figo, maini na nini, kwa sababu zimekuwa zikipatikana kwa nini? Kwa urahisi. Kwa maana serikali imeamua katika kuzuia hilo ni pamoja na kuweka ushuru wa bidhaa kwenye eneo hilo.
Okay.
Toke kwa TIN number ya mfanyabiashara husika.
Ndio.
Sasa yani kinacho yani maanake kila mfanyabiashara anakuwa analipia asilimia au inakuwaje hapo?
Yaani kilichofanyika ni hivyo. Zamani ilikuwa huyu agent wako akienda labda China au sehemu yote ile, anapakia mizigo yako, anakuja hapa Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, anautoa ule mzigo kwa taarifa zake, kwa maana yeye kama yeye, kama ni wa kwake.
Kwamba unaonekana ni wa kwake.
Akishatoa anakuletea Kahama, bwana, balo lako ni hili hapa.
Ili hapa.
Sasa wewe mzigo ukishafika Kahama hapo, mama, wewe hauna kumbukumbu za manunuzi, yaani kuonyesha kwamba huu mzigo ni kwako umenunua, na ndiyo mwisho wa siku unaenda kuleta mtafaruku, mgongano, uweze kutoa risiti kwa sababu hauna sehemu unafanya nini ulionunua. Na tunavyofahamu kwamba katika unapoingiza, kama wewe ni wa VAT, unapoingiza ile VAT ambayo umelipa tena bandarini, tayari wakati kuingiza hapa nchi, kwa maana kwenye kodi za ndani kuna sehemu ambayo inafanya nini inatolewa. Lakini sasa utaratibu wa sasa hivi ni kwamba tumesema kwamba utakapotoka mzigo China, utakapoleta hapa nchini, kama umebeba mzigo watu 50, kila mmoja mtengenezee entry yake kwamba utatoka fulani Alima, tini yake ni hii, mzigo wake ni huu, fulani mzigo wake ni huu, mzigo wake ni huu.
Huu hapa.
Ndio hicho kilichofanyika kwenye sheria sasa hivi. Sio tena mtu mmoja kubeba mzigo na kuja kumwaga pale Kariakoo, jamani, kila mmoja achukue balo lake hapa. Sasa hivi utaratibu hamna.
Sasa analipia nani sasa hapa? Au yule anayeleta analipia?
Ukishatengenezewa entry, maana yake wewe unatolewa assessment yako kwamba Utapewa simenti yako utalipa wewe mwenyewe bwana 500,000 hizi hapa.
Yule aliyeleta yeye halipi chochote.
Yeye sasa kama
Hawa wamepewa msamaha wa kodi katika dawa zile za kutibu na kusafisha maji, lakini kuna zile mita ambazo zinasoma maji, yale matumizi ya maji, nazo zimepewa msamaha. Pamoja na hayo kuna zile huduma za uondoshaji maji taka. Sasa hizi mamlaka za maji zimepewa msamaha katika eneo hilo, lakini ni kwa idhini ya waziri mwenye dhamana.
Okay.
ya na hiyo inaitwa hii misamaha ni misamaha kimkakati.
Ndio.
Misamaha kimkakati.
Yani kwa ajili ya kuwezesha kwamba usambazaji wa maji upatikane kwa gharama ambayo ni nini? Ni ndogo.
Ya chini kabisa.
Chini kabisa, na pia watu waweze kuunganisha maji kwa iwe katika mitaa, katika mifumo maji safi, maji taka.
Yeah, sure.
Hili ndio maana VAT imetolewa kwamba gharama hii iweze kupatikana kwa ya tushindwe wenyewe.
Kwamba tushindwe wenyewe tu sasa. Au mamlaka zenyewe zishindwe zenyewe tu.
Mamlaka zote kushindwa, ndio maana tushindwe sisi wananchi kwa kuunganishwa hayo maji sasa.
Okay, nice.
Ya
Rita?
Tanzania tuna bidhaa yetu ya asali.
Sure, yeah.
Sisi asali tunaitumia kwa matumizi mbalimbali, wengine dawa na kadhalika. Sasa hawa wafugaji nyuki nao pia wameweza kuguswa katika kupata misamaha hii ya kikodi ya ongezeko la thamani. Sasa vile vifaa ambavyo vinatumika katika kuhifadhia zao hili ambalo linazalishwa na nyuki, nao wamepata huo msamaha. Lakini msamaha huu pia ni kwa idhini ya waziri ambaye atakuwa na dhamana kwa wakati huo. Ndio.
Okay.
Kama juzi tulikuwa Katavi pale, ambayo ni wafugaji sana wa nyuki kule.
Katavi nafuga sana kwa Mheshimiwa
Sana
Wafuga sana.
Pinda kule sana sana.
Kwa hiyo walifurahi jambo hilo kwa sababu kuna yale mafriji sijui wanahifadhia zile asali, kuna vile vifaa vya kurinia, kuna vifaa, kuna vyote hivyo sasa hivi vimenufaika na huo msamaha kodi ongezeko kwa thamani.
Kulina asali. Okay.
Ya uzalishaji
Kwa uzalishaji uendelee.
uzalishaji uendelee.
uendelee.
Okay.
Ndio. Eneo lingine ambalo limeweza kuguswa ni eneo la kilimo. Kuna zana nyingi ambazo zilikuwa zimepewa misamaha ya kikodi, lakini sasa kuna zana nyingine ambayo imeweza kuongezwa, hii inaitwa pawatila.
Yeah.
Pawatila nayo imepewa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo imejumuishwa katika zile zana ambazo zilikuwepo awali. Lakini pia katika kuongezwa huko kuna vifaa ambavyo vilikuwa zana ambazo zilikuwa zinatumika kwenye kilimo, lakini matumizi yake makubwa yalikuwa ni kwenye ujenzi. Yaani si ambavyo ilikuwa imetazamiwa. Kwa mfano chepeo. Hii chepeo inatumika sana kwenye kilimo, kwenye ujenzi. Lakini pia kuna sururu. Lakini pia kuna ili koleo. Hizi ni zana ambazo zilikuwa zinatumika kwenye kilimo, lakini matumizi makubwa sana yamebezi kwenye ujenzi.
Ndio.
Kwa hiyo hizi zimeondolewa, hazitakuwa tena na
Yaani wanufaika wakubwa sio wakulima tena, wanufaika wakubwa ni watu wengine.
yes.
Okay.
Sekta ya ujenzi ndio imechukua hivi vifaa, hayo machepe, makoleo, sio tena wakulima.
Ah, okay.
Ndio maana serikali dhima ilikuwa ni kuwapa unafuu wakulima. Sasa hivi inaenda kwenye sekta nyingine, basi kaona haina maana tena ya kuendelea kuwa na huo msamaha. Kwa hivyo iendelee kutozwa kodi ongezeko kwa thamani kama kawaida.
Okay. Nice.
Lakini pia kitu kingine kwenye eneo hilo pia ambao wakulima nao watafurahi pia ni sehemu ya ile nini mabuldoza yanayotumika katika kuchota maji na kumwagilia maji, iwe ni barabarani au kwenye kilimo.
Man.
Serikali pia imeweza kuwapa msamaha yale mabuldoza yale ya kuchotea maji.
Kwenye bulldozer.
Kwa hivyo utaona pia jinsi gani bajeti hii imeenda kwa moja kwa moja kwa wakulima pia.
Okay. Lakini mabulldozer yanatumika mpaka kwenye ujenzi wa barabara kaka. Na wenyewe mmefanya fair, afu wana pesa zetu nyingi sana ba.
Yes, kwamba imeenda kwa sababu katika swala la kilimo hakuna namna ambayo unaweza kaacha bulldozer kwa sababu ndio sehemu kubwa inayobeba kumwagilia zile sehemu ya kilimo.
Umwagiliaji. Mtu akafanya akachepusha ni kwamba imekuja kwa mlengo wa kilimo. Akachukua kwa mlengo wa kilimo lakini baadaye akafanya shughuli nyingine.
Kwa sheria saizi ilivyoweka, haijaweka tu kwamba kwa mtu wa mkulima, imeweka tu kwamba hili limepata msamaha.
Ah, okay. Limepata msamaha kwa ujumla wake. Ah, okay. Nice, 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 nice. Sababu tuko mengi tunafahamu. Eneo gani lingine ambalo limeguswa moja kwa moja, Darito?
Eneo lingine ambalo limeguswa moja kwa moja ni katika wazalishaji wale wa mafuta ya kula. Kwa maana wale wazalishaji wa mafuta ya kula nao wamepata msamaha wa kodi ongezeko kwa thamani, kwa sababu kama wananchi tunahitaji kwa wingi mafuta ya kula. Kwa hivi kama kodi ikiweka katika eneo hilo litaweka gharama ya kupata mafuta ikawa itakuwa kubwa.
Kwa hiyo serikali imeweza kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani katika eneo hilo. Lakini pia kwa wazalishaji wa nguo ambao wanazalisha nguo ambazo zimetengenezwa hapa nchini kwa pamba ambayo imelimwa hapa, nayo pia sasa hivi nao wamepata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana watatozwa kodi kwa kiwango cha sifuri. Lakini pia upande wa kulima pia nao umepata na manufaa tena, kwa maana mbolea, wazalishaji wa mbolea hapa nchini nao pia wameweza kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana itatozwa kodi kwa kiwango cha asilimia ngapi? Cha asilimia 0. Zaidi ya yote katika yote, Kahama hapa ni sehemu ambayo watu kuna biashara madini kama sikosei, ya kwa sehemu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo sheria pia nayo haijaweka nyuma kwamba mauzo yote ambayo hao watu wa madini watakayofanya Benki Kuu, kwa maana dhahabu ikiuzwa Benki Kuu au kwenye vile viwanda vya kusafisha madini, hivyo vyote vimesamewa kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana mauzo hayo yatafanyika katika kiwango cha nini? Cha asilimia.
TIN namba ya mfanyabiashara husika.
Ndio.
Sasa yani kinacho yani maanake kila mfanyabiashara anakuwa analipia asilimia au inakuwaje hapo?
Yaani kilichofanyika ni hivyo. Zamani ilikuwa huyu agent wako akienda labda China au sehemu yote ile, anapakia mizigo yako, anakuja hapa Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, anautoa ule mzigo kwa taarifa zake, kwa maana yeye kama yeye kama ni wa kwake.
Kwamba unaonekana ni wa kwake.
Akishatoa anakuletea Kahama, bwana, balo lako ni hili hapa.
Ili hapa.
Sasa wewe mzigo ukishafika Kahama hapo, mama, wewe hauna kumbukumbu za manunuzi, yaani kuonyesha kwamba huu mzigo ni kwako umenunua, na ndiyo mwisho wa siku unaenda kuleta mtafaruku, mgongano, uweze kutoa risiti kwa sababu hauna sehemu uliyofanya nini ulionunua. Na tunavyofahamu kwamba katika unapoingiza, kama wewe ni wa vati, unapoingiza ile vati ambayo umelipa tena bandarini, tayari wakati kuingiza hapa nchi, kwa maana kwenye kodi za ndani kuna sehemu ambayo inafanya nini inatolewa. Lakini sasa utaratibu wa sasa hizi ni kwamba tumesema kwamba utakapotoka mzigo China, utakapoleta hapa nchini, kama umebeba mzigo watu 50, kila mmoja mtengenezee entry yake kwamba utatoka fulani alima tini yake ni hii, mzigo wake ni huu, fulani mzigo wake ni huu, mzigo wake ni huu.
Huu hapa.
Ndio hicho kilichofanywa kwenye sheria sasa hivi. Sio tena mtu mmoja kubeba mzigo na kuja kumwaga pale Kariakoo, jamani, kila mmoja achukue balo lake hapa. Sasa hivi utaratibu hamna.
Sasa analipia nani sasa hapa? Au yule anayeleta analipia?
Ukishatengenezewa entry, maana yake wewe unatolewa assessment yako kwamba utapewa assessment yako, utalipa wewe mwenyewe bwana 500,000 hizi hapa.
Yule aliyeleta yeye halipi chochote.
Yeye sasa kama na mzigo
Field huko bana, mtu anaweza kama ameenda dukani kununua bidhaa, lakini anachokutana nacho utakugusa kidogo, lakini anachokutana nacho bidhaa inakuwa bei hii, mtu anakuforce asikupe mashine, asikupe receipt ya FD, si ndio? Na itakuwa itoe, anakupa mashine ya I mean receipt ya kawaida, ama anakwambia inaandikwa figure tofauti. Bidhaa umenunua shilingi 20,000, anakwambia uandike shilingi 15,000. Hii kwa kiasi gani inainyima serikali mapato?
hii ukiangalia kama tulivyosema, nchi hii inajengwa na wote. Kwa maana inajengwa na mimi, inajengwa na wewe. Fahamu kitu kimoja, kwa kufanya vile, kwa maana umetoa shilingi 50,000 lakini ukakubali kuandikiwa shilingi 20,000, katika akili yako weka, kuna watu hapa wamekosa madawa kutokana na ile maamuzi ambayo umeyafanya. Kuna watu hapa wamekosa madawati. Kuna watu hapa wamekosa barabara. Kuna watu hapa wamekosa mishahara kutokana na yale maamuzi ambayo umeyafanya. Pale hauikomoi serikali, lakini pia unakomoa mpaka wale watu wengine, kwa maana ile hela ungetoa ile 50,000 na risiti 50,000, ile hela ingeenda kujenga barabara, ile hela ingeenda kujenga zahanati.
Okay.
Na ndio maana ile dhima sasa ya uzalendo, kuwa mzalendo, na wengi siku hizi wamekuwa wanasema kwamba tunamsupport mama. Inatakiwa tumsupport mama kwa vitendo, sio kumsupport mama kwa nini? Kwa maneno.
Kwa maneno.
Yeah.
Bwana, muda si rafiki, tumalizie kwa haraka haraka zile sheria ambazo pia mmetazama kuzifanyia mabadiliko.
Katika kifungu cha 19 ambapo ujira wa vibarua wanaotumika katika utekelezaji wa miradi ya maji inayosimamiwa na mamlaka za maji katika wigo wa kukotoa kodi ya kuendeleza ufundi stadi, wao wameondolewa katika huo wigo.
Ndio.
Kwa maana wale vibarua tunaita casual laborers wametolewa katika wigo wa kulipa kodi. Hapo awali walikuwa wanahesabika kama tunasema Waajiriwa wa muda. Kwa maana sasa hivi wale wa kudumu ndo watakaoingia katika wigo wa kulipa kodi ya uendelezaji wa ufundi stadi kwa maana ya SDL. Lakini pia kuna mabadiliko katika sheria ya vyombo vya moto katika ada ya usajili na uhamishaji sura ya 124. Marekebisho yamefanyika ambapo usajili wa gari lolote utatozwa shilingi 250,000 kutokana na ukubwa wa injini. Usajili wa gari lolote utatozwa gharama ya 250,000.
Okay.
Lakini pia kuna mabadiliko katika magari yanayotumia teknolojia ya mchanganyiko wa mafuta, umeme au gesi kwa maana ya hybrid. Chini ya kilowati 5 yenyewe atatozwa shilingi 95,000, lakini kati ya kilowati 6 mpaka 30 yenyewe atatozwa 250,000. Chini ya zaidi ya kilowati 30 kwa maana 31 mpaka 40 yenyewe atatozwa 250,000, na kati ya kilowati chini ya 41 mpaka 90 yenyewe atatozwa 250,000 pia. Kwa maana ukiangalia kiujumla hapa asilimia kubwa yanatozwa 250,000. Lakini pia kiwango cha usajili kimeanzishwa ambapo pikipiki zote zitalipia ada ya usajili kwa kiwango cha shilingi 95,000 bila kujali ni ya umeme au ni ya kawaida. Kwa maana usajili zinapoingizwa nchini zitalipia kiwango cha shilingi 95,000.
Na labda kilichofanyika hapo ni kwa wananchi kuweza kuelewa kwamba katika suala la usajili wa magari, zamani ilikuwa gari yako unasajiliwa kutokana na ukubwa wa injini, kwa maana CC, cylinder capacity. Mwenye CC kubwa hela yake inakuwa kubwa, mwenye CC ndogo hela yake inakuwa ndogo. Kwa mabadiliko hayo hakuna tena namna hiyo kwamba wote tutasajiliwa kwa 200,000 na elfu ngapi? 50,000 bila kuangalia ukubwa wa CC.
Okay.
Hii kutokana nini? Hii kutokana na kuweza kuwawezesha, kuna magari ambayo siku hizi yanatumia nishati mbadala aliyozungumzia hapa mwenzangu, aidha mafuta au mafuta na gesi au mafuta na umeme au umeme peke yake au gesi peke yake. Magari hayo yalikuwa yana wigo wa kusajiliwa hapa nchini. Kwa hiyo sasa hivi yamepewa nafasi ya kuweza kufanya kusajiliwa. Haya yana CC, yanatumia umeme, ndio alizozungumza kilowatt, kwamba yenye kilowatt hii itasajiliwa.
Katika kifungu cha 19 ambapo ujira wa vibarua wanaotumika katika utekelezaji wa miradi ya maji inayosimamiwa na mamlaka za maji katika wigo wa kukotoa kodi ya kuendeleza ufundi stadi, wao wameondolewa katika huo wigo.
Ndio.
Kwa maana wale vibarua tunaita casual laborers wametolewa katika wigo wa kulipa kodi. Hapo awali walikuwa wanahesabika kama tunasema waajiriwa wa muda. Kwa maana sasa hivi wale wa kudumu ndo watakaoingia katika wigo wa kulipa kodi ya uendelezaji wa ufundi stadi kwa maana ya SDL. Lakini pia kuna mabadiliko katika sheria ya vyombo vya moto katika ada ya usajili na uhamishaji sura ya 124. Marekebisho yamefanyika ambapo usajili wa gari lolote utatozwa shilingi 250,000 kutokana na ukubwa wa injini. Usajili wa gari lolote utatozwa gharama ya 250,000.
Okay.
Lakini pia kuna mabadiliko katika magari yanayotumia teknolojia ya mchanganyiko wa mafuta, umeme au gesi kwa maana ya hybrid. Chini ya kilowati 5 yenyewe atatozwa shilingi 95,000, lakini kati ya kilowati 6 mpaka 30 yenyewe atatozwa 250,000. Chini ya zaidi ya kilowati 30 kwa maana 31 mpaka 40 yenyewe atatozwa 250,000, na kati ya kilowati chini ya 41 mpaka 90 yenyewe atatozwa 250,000 pia. Kwa maana ukiangalia kiujumla hapa asilimia kubwa yanatozwa 250,000. Lakini pia kiwango cha usajili kimeanzishwa ambapo pikipiki zote zitalipia ada ya usajili kwa kiwango cha shilingi 95,000 bila kujali ni ya umeme au ni ya kawaida. Kwa maana usajili zinapoingizwa nchini zitalipia kiwango cha shilingi 95,000.
Na labda kilichofanyika hapo ni kwa wananchi kuweza kuelewa kwamba katika suala la usajili wa magari, Zamani ilikuwa gari yako unasajiliwa kutokana na ukubwa wa injini, kwa maana CC, cylinder capacity. Mwenye CC kubwa hela yake inakuwa kubwa, mwenye CC ndogo hela yake inakuwa ndogo. Kwa mabadiliko hayo hakuna tena namna hiyo kwamba wote tutasajiliwa kwa 200,000 na elfu ngapi? 50,000 bila kuangalia ukubwa wa CC.
Okay.
Hii kutokana nini? Hii kutokana na kuweza kuwawezesha, kuna magari ambayo siku hizi yanatumia nishati mbadala aliyozungumzia hapa mwenzangu, aidha mafuta au mafuta na gesi au mafuta na umeme au umeme peke yake au gesi peke yake. Magari haya yalikuwa yana wigo wa kusajiliwa hapa nchini. Kwa hiyo sasa hivi yamepewa nafasi ya kuweza kufanya kusajiliwa. Haya yana CC, yanatumia umeme, ndio alizozungumza kilowatt, kwamba yenye kilowatt hii itasajiliwa kwa hiyo, yenye kilowatt itasajiliwa kwa hiyo. Kwa hivyo kwa ujumla katika upande wa magari ni kuwezesha magari ambayo yanatumia nishati mbadala wa mafuta kuweza kusajiliwa nchini na pia kufanya usajili ambao hautatumia tena ukubwa wa injini bali kuweka kiwango mfuto katika usajili wa magari.
Okay. Lugha rafiki ya kuzungumza na wafanyabiashara bana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi tuwape kongole pia bana.
Shukrani sana mtangazaji. Tunashukuru kwa hizo kongole. Lakini pia ni wasii wafanyabiashara na walipa kodi wa Kahama wajitahidi kufata sheria kwa kuzingatia wanapofungua biashara zao, wafate taratibu zote za kisheria za kuwa na TIN namba ya biashara, lakini pia walipe kodi sahihi kwa wakati. Kwa kufanya hivyo wataisaidia Kahama ifanye vizuri na kuongeza pato la Tanzania kwa ujumla, lakini pia tutasaidia kukuza huduma za kijamii ikiwemo barabara, hospitali na shule, lakini pia huduma wazipate ofisini kwa kupata huduma hizo kwa maafisa. Wasiende mtaani au wakifika ofisini wanadakwa na mtu yoyote, kwa maana vishoka, ili kuweza kupata huduma. Watatapeliwa mwisho wa siku, alafu watasema TRA ndo amehusika katika hilo. Sisi hatutahusika kwa mtu ambaye ametoa huduma nje ya ofisi. Fika ofisini, pata huduma kwa afisa ambaye atakuwa amevaa kitambulisho.
Okay.
Hapo sasa, kwa sababu kitambulisho kinaonyesha ni fulani amenihudumia, Hamisi Sanze ndo amenihudumia. Kwa endapo umepata changamoto yoyote, usisite kupiga simu huduma kwa wateja ambapo inapatikana TRA makao makuu, ambayo ni 0800 110016 au barua pepe huduma@tra.go.tz au services@tra.go.tz, au pia tuna namba yetu ya WhatsApp 0744 233 333. Ukitoa mrejesho wako kupitia hizo anwani nilizozitaja, taarifa itakuwa imetufikia na tutalishughulikia swala lako kwa wakati.
Shukran sana ndugu zangu. Lita, asante sana pia kwa nafasi yako.